Mgomo wa muda mrefu wa madaktari nchini Kenya hatimaye umefikia kikomo baada ya siku 56, huku serikali na muungano wa madaktari wa famasia na madaktari wa meno nchini KMPDU wakiafikiana. Haya yanajiri baada ya mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi kuamuru chama cha wafanyikazi na serikali kuja na kanuni inayokubalika ya kurejea kazini kufikia Jumatano. KMPDU mnamo Jumanne iliwasilisha mbele ya mahakama hati tofauti na ile ambayo serikali ilikuwa imewasilisha na kumfanya jaji kutoa makataa ya Jumatano, akisema ikiwa italazimika kuamua swala hilo basi ni sawa. Muungano na mashirika ya kiserikali kupitia baraza la magavana na wizara ya afya walikuwa na sehemu bora ya Jumanne jioni katika mkutano wa kutatua swala la madaktari. Katibu mkuu wa KMPDU Devji Atellah alikuwa kwa wakati huo ameahirisha maandamano ya amani ya madaktari hadi tarehe ambayo haijatajwa ili kuandaa njia ya mazungumzo. Tangu Machi tarehe 14 mwaka 2024, madaktari waliwacha vituo vyao vya kazi na wamekuwa wakipinga serikali kushindwa kuwapa kazi wanagenzi wa wahudumu wa afya na mkataba wa majadiliano ya pamoja CBA ya mwaka 2027 kuhusu masharti ya kazi ya madaktari. Madaktari wamefanya mazungumzo ya muda mrefu na kamati ya taifa inayoleta pamoja Wizara ya Afya, Tume ya Mishahara na Marupurupu na mkuu wa utumishi wa umma. Kevin Sewe, Mwanzo TV.